Ndio anasema hapa shekhe, wayuhdharu kathratahu hadhara aladui. Unaona, eh? Inahadharishwa wingi wake kitendo hicho kama tahadhari ya adui. Kama unavyomwogopa adui, pia ogopa kukithirisha kile kitendo cha ndoa. Ogopa sana kitendo, usikithirishe hata kama ni halali yako. Fa innahu kama qil maul hayati yusabbu fil arham, kama ilivyosema maji ya uhai yanamiminwa katika mfuko wa uzazi. Maul hayati yusabbu fil arham, na wala arham ile haijai. Usione kwamba ukifanya mchana mzima utajaza pale, hujazi. Kwa hiyo hakuna haja hiyo mchana mzima, utajiumiza bure. Maul hayati yusabbu fil arham yudhifu samaa wal basar, hudhoofisha masikio, hudhoofisha macho, wal asaba na mishipa, wal harara wal hadhma, na ile mashine ya kusagia chakula, wa ghaira dhalika min al maradhi radia, na mengineo katika maradhi mabaya yanasababishwa na kukithirisha kile kitendo. Walmuhaqiqun min al-atibba, na wale wahakiki katika madaktari, yarauna anna tarkahu aula, wanaona kwamba kuacha kitendo kile ni aula, illa lidharura, isipokuwa kwa dharura hiyo ya kujipumzisha mara nyingine, au istishfa, au kutaka kujiponesha na kitu fulani. Wa biljumla fala basa an yuriha nafsahu idha khafa malala, kwa ujumla sio vibaya mwanafunzi kuipumzisha nafsi yake akiogopa hiyo kuchoka. Wakana baadhi akabiri ulama, na walikuwa baadhi ya wakubwa maulama, yajmau ashabahu fi baadhi amakin tanazzuhi fi baadhi ayami sana, wakikusanya wale wafuasi wao katika baadhi ya sehemu za mapumziko katika baadhi ya siku za mwaka. Wayatamazahuna bima la dharara alaihim fi dinin wala irdin, wanafanyana mzaha katika mambo ambayo hayana madhara kwao katika dini wala katika heshima. Na hapa tunachukua pia faida nyingine hapa aliposema si vibaya aljimau alhalal au watu alhalal. Mtu mwanafunzi kama hajaoa ajiepushe, mwanafunzi kama hajaoa ajiepushe kula kujiepusha na kitendo cha istimna. Kitendo cha istimna ajiepushe mwanafunzi na kitendo hicho kama hajaoa, kama wanavyoita nikahul yadi. Mnanielewa? Al'adatu sirriya. Hamjafahamu? Hamjafahamu au mwajitia hamjafahamu? Kujiepusha na kitendo hicho, mwanafunzi anatakiwa ajiepushe na alada sirriya, kwa sababu inadhoofisha ule uume wake, inasababisha baadhi ya matatizo. Mara kwa mara inatokea kuwashwa washwa katika ile uume wake, mara mara inatokea kutoka vitu ambavyo havieleweki, ifrazati zinatoka katika ile uume wake kwa sababu ya kutumia ile al'adatu sirriya au nikahu liyad. Kwa mwanafunzi anatakiwa ajiepushe, afanye subra. Mara kwa mara anasema as-sawm. Mtume ameweka tiba kwa wale ambao hawana uwezo wa kuoa, ameweka tiba nzuri sana. Faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Wanasema wale wataalamu, vijana wa kiume wa kivulana wanafanya sana hii kitendo hiki kuliko wasichana ambao hawajaolewa. Wasichana ambao hawajaolewa wanajizuia zaidi na kitendo kile kuliko wavulana ambao hawajaoa. Hamjafahamu? Wavulana ambao hawajaoa wanatumia sana hiyo al'adatu sirriya, kujipulipuli. Wacheni. Kama mtu ana ada hiyo anajiumiza mwenyewe, anajidhuru mwenyewe. Mpaka wakati wa kuoa atajiona kwamba do, haya hawezi tena. Kwa sababu gani? Alikuwa kule akifanya hivyo. Kwa msichafue vyoo jamaa.